Yanapatikana. Ndugu mwenyekiti, sasa niende kwenye mpangilio wa mswada. Ndugu mwenyekiti, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu saba kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza kama ilivyorekebishwa yenye vifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu inabainisha masuala ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la sheria, matumizi ya sheria na tafasiri ya baadhi ya maneno muhimu yaliyotumika kwenye sheria hii. Aidha, kupitia jedwali la marekebisho, sehemu hii imefanyiwa marekebisho yafuatayo. Kwanza, kubainisha matumizi ya sheria hii kwa upande wa Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar, na pili, kufuta tafsiri ya maneno additional oil and gas entitlements, na tatu, kuongeza tafsiri ya maneno government profile share, na nne, kufanya marekebisho ya kiuandishi kwenye aya ya A ili kuleta maana iliyokusudiwa. Ndugu mwenyekiti, sehemu ya pili yenye vifungu 4 na 5 imeainisha majukumu ya waziri wa fedha na Benki Kuu ya Tanzania. Chini ya sehemu hii, majukumu ya waziri ni pamoja na kusimamia mapato ya mafuta na gesi, kuandaa na kusimamia masuala ya kisera ya mfuko na kuandaa na kusimamia mikakati ya kiuwekezaji na miongozo ya kiutendaji. Aidha, majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania ni pamoja na kufungua akaunti za mfuko, kuendesha akaunti za mfuko pamoja na kuweka miongozo na tahadhari kuhusu mikakati ya kiuwekezaji na kutoa taarifa za utendaji wa mfuko kwa waziri wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu yenye kifungu cha 6 na 7 inahusu makusanyo na ukaguzi wa mapato ya mafuta na gesi. Katika sehemu hii, Mamlaka ya Mapato Tanzania na Kampuni ya Mafuta ya Taifa wamepewa jukumu la kukusanya mapato ya mafuta na gesi. Aidha, sehemu hii pia inampa waziri mamlaka ya kuteua chombo kingine cha serikali kukusanya mapato ya mafuta na gesi badala ya Kampuni ya Mafuta ya Kitaifa pindi kampuni hiyo itakapofanya mauzo ya hisa zake kwa umma, taasisi binafsi au mtu binafsi, au katika matatizo sugu ya kifedha, au kwa mfilisi, au kutokana na mabadiliko ya kisera katika ukusanyaji wa mapato ya mafuta na gesi. Vile vile, sehemu hii imeainisha kuwa msimamizi wa mafuta ya petroli wa mkondo wa juu aliyeanzishwa na sheria ya petroli atakagua gharama zinazostahili kutiwa katika maanani katika kukokotoa faida ya serikali itokanayo na uzalishaji pamoja na mrabaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 4 ya mswada yenye vifungu 8 hadi 15 inaweka masharti kuhusu uanzishwaji wa mfuko wa mafuta na gesi ambapo utakuwa na akaunti mbili zitakazotunzwa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Akaunti hizo ni akaunti ya kupokea mapato na akaunti ya kutunza mapato. Aidha, sehemu hii pia inabainisha vyanzo vya mapato ya mfuko wa mafuta na gesi ambavyo ni pamoja na mrabaha, gawio kutokana na ushiriki wa serikali kwenye shughuli za mafuta na gesi, faida ya serikali katika uzalishaji wa mafuta na gesi, kodi za mapato ya makampuni yanayotokana na utafiti na uchimbaji na uendelezaji wa rasilimali ya mafuta na gesi, pamoja na faida inayotokana na uwekezaji wa fedha za mfuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile sehemu hii ya mswada inapendekeza kwanza, kuweka vigezo kwenye matumizi ya mapato ya mfuko; pili, kubainisha masharti ya kibajeti ambayo yatakuwa ni msingi wa mgawanyo wa mapato kutoka kwenye mfuko; na tatu, kuanzisha bodi ya ushauri ya uwekezaji wa kifedha kwa lengo la kutoa ushauri wa kitaalamu kwa waziri kuhusu mikakati ya kiuwekezaji ya akaunti ya kutunza mapato ya mfuko, uendeshaji wa akaunti ya kutunza mapato, kufanya utafiti na kuandaa miongozo ya uwekezaji wa kimkakati, na vile vile kupendekeza kwa waziri sera za uwekezaji. Namba 4, uteuzi wa mwenyekiti na wajumbe wa bodi ambao watateuliwa na Mheshimiwa Rais. Na tano, sehemu hii inaanzisha sekretarieti ya bodi itakayoundwa na Benki Kuu. Sita, uwasilishaji wa ripoti zilizokaguliwa na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwa waziri, ambapo bodi inapaswa kuwasilisha ripoti ya tathmini ya utendaji wa mfuko kila robo mwaka na gavana kuwasilisha ripoti kuhusu uendeshaji na mwenendo wa akaunti za mfuko. Ndugu Mwenyekiti, sehemu ya 5 ya mswada Kama ilivyorekebishwa yenye vifungu 16, 17 na 18 inahusu masharti ya kibajeti ambapo yanaainisha vigezo vya kutoa fedha kwenye mfuko na kusimamia matumizi. Kuna aina mbalimbali za masharti ya kibajeti ambapo uchaguzi wake hutegemea mazingira na maendeleo ya uchumi wa nchi, kiasi cha rasilimali kilichopo, malengo ya nchi na uwezo wa kibajeti wa nchi husika. Kwa kuzingatia hali halisi ya uchumi wa Tanzania, mswada huu unapendekeza kutumia masharti ya ukomo wa nakisi inayohusisha mapato yanayoingia kwenye mfuko na masharti ya ukomo wa matumizi. Masharti haya yanatoa fursa ya kuanza kuweka kwenye mfuko kiasi chochote cha fedha kitakachopatikana na kuendelea kukitumia kupitia utaratibu wa kibajeti hadi hapo utakapofikia ukomo unaopendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 16 kinaweka madhumuni na misingi ya masharti ya kibajeti ambapo ni gharama ya bajeti ya serikali, ugharamiaji wa uwekezaji wa kampuni ya mafuta ya taifa, utulivu wa kibajeti na akiba kwa ajili ya vizazi vijavyo. Aidha, masharti ya kibajeti yatazingatia misingi ifuatayo. La kwanza, kulinda uchumi dhidi ya kuyumba kwa mapato ya mafuta na gesi ambapo hutokea mara kwa mara, kutokutabirika kwa kiwango cha mapato na muda wa upatikanaji wake, kuheshimu makubaliano ya malengo ya kibajeti katika itifaki ya Umoja wa Kifedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na nne, kudumisha ukuaji na uendelezaji wa matumizi unaowiana na uwezo wa kiuchumi. Tano, kuepuka kukopa pale ambapo serikali ina akiba ya fedha, na sita, kupanua wigo na kufungua fursa za kiuchumi kwa maendeleo endelevu. Saba, kuhakikisha juhudi za ukusanyaji wa mapato kutoka vyanzo visivyokuwa vya mafuta na gesi zinaendelea, na nane, kulinda maslahi ya vizazi vijavyo ili kuwekeza katika maeneo mbalimbali yakiwemo maendeleo ya rasilimali watu na uwekaji akiba ya kifedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabadiliko ya masharti ya kibajeti yatahitaji kuungwa mkono na idadi ya wabunge isiyopungua theluthi mbili ya jumla ya wabunge wote. Nairejea tena hiyo. Mabadiliko ya masharti ya kibajeti yatahitaji kuungwa mkono na idadi isiyopungua theluthi mbili ya jumla ya wabunge wote. Na lengo hilo ni kuweka nidhamu ya matumizi ya mapato yanayotokana na gesi na mafuta.